Bwana, lile sakata bado linaendelea. Nilikwambia bwana, hii haijafikia mwisho, unaambiwa haikomi mpaka ikomeshwe. Sasa mara baada ya yote kuzungumzwa, lakini pia Mbosso Khan kuja kuzungumza ama kumjibu Diamond kile ambacho aliposti. Sasa Diamond Platnumz naye bwana kaja na part 1 na part 2 za kutosha kwa ajili ya kumzungumzia Mbosso. Mimi bwana hapa sina mengi zaidi tu ya kuzungumza ama kusoma kile ambacho kimeandikwa. Kwanza nianze na part 1. Diamond Platnumz kaandika hivi: naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikurudishe kwanza kabisa. Sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya, tena nikikuonesha kwa ushahidi, na nilikwambia kuwa hakuna faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine pia wanaweza kuwa na reaction na vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu, kwa hiyo katoka kwenye timu hiyo. Ilikuwa ni part 1 bwana. Part 2 ikaendelea kusema hivi: nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mifano hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipiga sana nisifanye naye nyimbo, yani tongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwenye lebo, kuanza maisha kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini na msapoti kazi zake. Bwana, haijaishia hapa. Diamond anaendelea kuandika na kusema tena: pili, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu. Hivyo ni hekima na nina kiwango cha kumwambia kitu anapoamua kuendelea. Ina maana hapo yeye anakadhamilia, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji. Lakini pili, yalipozidi nikamwambia ndugu yangu, nalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani, labda nimpigie makofi ama nimpeleke polisi. Diamond hajaishia hapo bwana, akaandika tena part 2 nyingine ya tatu. Inasema, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamu, kisa anafanya kazi ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani point unaoifichua ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe magani, mnapendaga kujitafutishaga tu vibifu, ushuzi na kujitilisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi mnavyochukia Wasafi. Lo, mambo ni moto. Sawa. Diamond hakuishia hapo, aliendelea kuandika maelezo mengine marefu, yani huu ni waraka mtu wangu wa nguvu. Akasema kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yani mie ni kuonea wewe wivu kwa kitu gani haswa? Alafu mie itanisaidia nini haswa? Yani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe? Yani kwa lipi labda? Haya ni mambo ambayo Diamond anaandika nyie. Anaendelea na kisha itanisaidia nini labda nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Part 2 hii hapo bwana, sikiliza tena. Akaendelea kuorodhesha nyimbo ambazo ni za Mbosso, lakini pia huenda alishiriki kuandika. Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Over, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Shetani, Shida, Asalamu, Ulikuwa Wapi, Yataniua, Yesi, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda 20%. Ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50%, zingine nimeandika hadi 90%. Viitikio, verse, michezesho na kadhalika, na zirihiti kila kona. Wapi unaisikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio nimekuwa nikikuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Haya maneno ambayo Diamond Platnumz aliendelea kuyaandika. Jamani, waraka ni mrefu, mimi nazidi kutiririka tu hapa. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100.
Na nilikuwa na kudai milioni 323,250,000. Yani Mbosso alikuwa anadaiwa na Wasafi milioni 323,250,000 ili kuweza kujinasua. La ya kukopesha toka mfukoni mwangu na vyote nilikuachia nikakwambia, mdogo wangu huoni ni michango ama ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani? Asa EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuandikia watu. Pati tu nyingine hii hapa na kutiririkia na kusogezea. Akaendelea kuandika, au wivu wa nini? Labda power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As a matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya tukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No. Nikakusaidia kutengeneza chorus itakayohiti na kuingiza sauti juu. Hey, kwa wewe shabiki ambaye unaipenda ngoma ya Power umesikia haya? Kumbe bwana, ngoma ya Power kuna wakati haikukaa sawa, vesi fulani, mistari fulani. Kwa hivyo Diamond akaamua kuongeza ya kwake. Tumalize na hii. Umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya kupromote logo ya Kani Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ikafanye vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere, yani kwa hiti hiti ipi labda unaofikiria wewe ilo hiti kuliko Komasava wa Inama, Baba Lao, Number 1, Jeje, African Beauty, etc. Diamond bwana akaamua naye kutiririka ngoma zake ambazo zimehiti kuliko hata hizo ngoma za Mbosso. Achana na mabango ama mabongo flavor ya Kinambagala, ukimuona Zuena Sikomi yenye viewers mpaka milioni 70 YouTube, makolabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy, etc. Yani ni kuonea wivu kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli na kupambania pindi wengi hawakukuthamini. Si walikuwa na kukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Asirei na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana. Akaandika hivyo bwana. Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Haya ndio mambo ambayo Diamond Platnumz ameamua kutiririka na kumwandikia Mbosso Khan mara baada ya ile sakata inayoendelea kati yao watatu, Mbosso Khan, Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Lakini nani ambaye alifichua hili ama alitifua na kuanzisha ni Baba Levo. Sasa pointi yako ni nini ama komenti yako ni muhimu sana, drop hapo, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Instagram, TikTok tufuate pia 69Mediatz. Sami baby, niko hapa kusogezea yale yote ambayo yanaendelea mtandaoni.